Na kama ambavyo unatazama hapo, maofisa usalama wakiwa wamejitokeza kwa wingi kuhakikisha wanasimamia usalama wa wananchi ambao wamefika hapa, farasi wakitumika, lakini pia wananchi wengine wakiwa nje ya ribbon nyekundu, kwa maana ya sehemu ambapo wanapaswa kuwa nje ya uzio ule mwekundu. Ni kilele cha wiki ya mwananchi, ni uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, na hawa ni wananchi Dar es Salaam Young Africans ambao wamefurika kweli kweli, wamejitokeza kwa wingi wa kumwagika kuhakikisha wanakuwa sehemu ya tukio hili kubwa na la kihistoria hapa Dar es Salaam Young Africans.
Niko poa, niko good, niko shwari, niko bie.
Wananchi mmeitika.
Kweli unajua jambo la wananchi ni la watu wote. Nishasema wananchi, waandishi wa habari na wenyewe ni wananchi. Sasa unajiachaje kusema wananchi? Sisi wananchi tumefika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Sawa, tumeshuhudia hapa watu ni wengi, ni kama mmelipa kisasi kwa kile kilichotokea jana.
Siku zote sisi kwenye mpira huu hatulipi kisasi. Tunaleta burudani kwa Tanzania, tunaleta burudani kwa mama yetu Samia, kwa sababu nchi iko huru, watu tuna pesa, kwa nini tusije uwanjani? Kujaza uwanja au kumaliza tiketi ilikuwa swala la muda tu. Tulikuwa tunaangalia hao wanaopiga kelele kelele. Sisi hatuna kelele kwenye swala la Yanga, sisi hatuna kelele, hatuna mbambamba. Viongozi wetu wameleta watu kweli kweli. Tumeiona academy ya jana, tumeona academy ya jana, wameleta wanafunzi kwenye mpira, sijui wanalea watoto hawa ndugu zetu. Sisi tuna watu kweli kweli wa kucheza mpira, tuna watu kweli kweli wa kupambana na klabu yoyote, ligi yoyote nayo yetu, umenielewa? Yaani ni kipande kingine tulichokiwekea, umenielewa?
Mzee wa mchele mtani.
Simba Day.